Wakazi wa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania wanajiandaa kwa sherehe ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya Korona siku ya Jumapili ya wiki hii kama ilivyotangazwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hata hivyo, sherehe hiyo inaandaliwa wakati ambao hakuna takwimu mpya za mwenendo wa ugonjwa wa Korona kwa wiki ya pili sasa.
Ni asubuhi na mapema, Bi Fatuma Shaban anapanga bidhaa zake tayari kuianza siku. Licha ya hofu ya Korona iliyokuwa imemjaa, sasa ana ahueni. Siku ya Jumapili ataungana na wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam katika sherehe walioipa jina lisilo rasmi Corona Festival.
Yaani siku ya Jumapili ambayo siku ya furaha, nitaanza kupika chai, kwanza nitaanza kufagia ndani kwangu, nitaoga, nitaogesha nangu vizuri, nitaweka sawa ndani kwangu, nitapika chakula kizuri kwa furaha na kuwa na familia yangu.
Je, unaijua asili ya shangwe inayotarajiwa?
Siku ya tatu ya Jumapili iwe ni siku ya kupiga kelele ambazo hazijawahi kutokea. Kama una mziki mzuri nyumbani kwako, fungulia mziki, kula mziki utakavyo. Kama una uwezo wa kutoka barabarani ukaendesha ukapiga honi, fanya kila aina ya kelele, ikiwa ni idara ya shangwe na kuonyesha kwamba Mungu wetu ametushindia kutoka kwenye magonjwa na hofu ya mauti iliyokuwa inatutesa.
Walengwa hasa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamepokea taarifa hiyo, kila mmoja na mtazamo wake.
Kwa mimi naamini zaidi itakuwa watu wanaongezeka kuambukizwa kutokana na watu wengi watakuwa wamejiachia huru ya kwamba hamna kuvaa barakoa na kadhalika, ina maana utaambukizana kwa wingi zaidi.
Kwa siku ya Jumapili manake inatakiwa kama ni Mtanzania ugonjwa bado haujaisha, ila ailinde kwa kujivujisha maski au barakoa kwa niaba ya ule mkusanyiko wa watu. Sasa mnaweza kuwa na familia yako lakini ukuta mnapishana watu tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo tahadhari kwako wewe.
Dar es Salaam imekuwa kitovu cha maambukizi ya Korona katika kipindi chote cha mlipuko, na taarifa ya Aprili 29 inaeleza kwa jumla Tanzania ilikuwa na watu 509 walioambukizwa virusi vya Korona na vifo vya watu 21. Jumapili ya wiki hii wana wa Dar es Salaam wanahitaja kama Corona Festival. Wanasherehekea kupungua kwa maambukizi ya virusi vya Korona. Lakini kumbukwe, virusi vya Korona bado vinaishi katika jamii hii. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kwa muda.